Nakupenda sana, sina mwingine zaidi yako Bwana. Wewe hunipa furaha na kutegemea. Oh, sina mwingine zaidi yako Bwana. Wewe wanipa furaha. Oh, na kupenda. Kama mti kando ya mto, hivyo ndivyo nilivyo, mnyunyizi wangu, oh, na kupenda. Wewe ni yote katika yote kwangu, niende wapi kama siyo kwako? Maana wewe mnyunyizi wangu, oh, na kupenda Bwana, nakupenda, kupenda, nakupenda sana sana, nakuamini Yesu. La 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 la, nakupenda sana na la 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 la, mnyunyizi, oh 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 oh.
Ni kweli Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, mfalme mwema, Mungu mkuu, mnyunyizi mwema, tunakupenda, maana tunapokauka bado natutilia maji tena, tunafufuka na kuchipua upya. Ninakushukuru kwa matendo yako makuu na ajabu mno ambayo umeyatenda katika maisha yetu Yesu. Hata tumeona tena Jumapili ya kwanza mwaka mpya. Sifa na utukufu na heshima narudisha kwenye kiti chako cha enzi, maana peke yako unastahili Yesu mwana wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante. Roho yako Mtakatifu ametawala mahali hapa na hata sasa yupo kutuhudumia. Naenda kukushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye alikuwa na kusifu na kukuabudu, na hata sasa Mungu tunatamani wewe uliye mnyunyizi mwema ukakae pamoja nasi, mfalme wa amani, utulishe mezani pako mfalme. Baba, naomba ufungue masikio yetu ya ndani asikie sauti yako Bwana, na ufahamu wetu kapate kuelewa maandiko yako matakatifu katika jina la Yesu. Naomba usimpite hata mmoja Bwana, hata wale ambao hawako mahali hapa mikoani, Yesu kaseme nao watakapofungua Gidion Online TV, kutana na maisha yao Yesu, usimpite hata mmoja katika jina la Yesu. Nami mtumwa wako na mjoli wako ninajidhili kwako, naomba kanitumie kama upendavyo wewe mwenyewe. Roho Mtakatifu, mimi niko tayari, ni mtumwa tu katika jina la Yesu Kristo. Naenda kinyume na kila roho ya mpinga Kristo mahali hapa, na itiisha kwa moto na kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, tawala mahali hapa, damu ya Yesu Kristo ikaendelea kutufunika katika jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi amshangilie Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yako. Amekupa neema ya kuona Jumapili ya kwanza mwaka mpya. Jina la Bwana libarikiwe, mtu wa Mungu. Amen. Basi tutaenda kuangalia neno la Mungu mchana wa leo. Linasema kichwa cha habari, Palipo na imani pana matumaini mapya. Palipo na imani pana matumaini mapya. Haleluya. Kuna matumaini mapya ambayo Bwana anaenda kuanza na wewe 2026. Kama utakuwa na imani thabiti, Bwana atabadilisha maisha yako. Haijalishi adui alipita upande gani, lakini mwenye imani kuna matumaini mapya tena. Haleluya. Basi naomba tufungue kitabu cha Isaya, kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 54. Kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 54, nitaanza na mstari wa 14 mpaka wa 17. Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri la Mungu. Watu wowote watakao kusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Tazama, nimemuumba muhunzi avukutae moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake. Nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Kila silaha itakayofanyika kwa ajili yako, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoenda kuinuka juu yako katika hukumu utahukumiwa kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inatoka kwa Mungu. Mimi asema Bwana. Palipo na matumaini, palipo na imani, kuna matumaini mapya. Bwana ataenda kukudhibitisha mwaka huu utakapokuwa unatenda mema. Anasema atakudhibitisha katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa na mbali na hofu. Haleluya! Walio na imani, hata itokee pigo kubwa namna gani, hautaogopa. Mwaka jana yalitokea magumu na mazito, lakini leo Bwana anakuambia kama 2026 unayo imani, matumaini mapya yako kwako. Utathibitika katika haki. Lazima utende mema maishani mwako ili Bwana akatende yaliyo mema kwako. Haleluya. Haleluya. Utakuwa mbali na kuonewa. Hautaonewa tena. Hawatakudharau tena. Hawatakupiga tena. Ziko baraka nyingi katika nyumba ya Bwana. Na leo Bwana anasema na wewe mahali hapa, ukiwa unatenda haki, hakuna kuonewa tena. Hakuna. Baraka ziko nyumbani mwa Bwana. Ukiwa na imani, leo Bwana anaenda kukupa matumaini mapya. Atakupa baraka kile ambacho ulikuwa unakihitaji maishani mwako mwaka jana. Mwaka huu unakwenda kukipokea kwa jina la Yesu. Utapokea uponyaji, utapokea uzima, utapokea furaha. Haleluya. Anasema tazama, yamkini wamekusanyana, lakini si kwa shauri langu. Huyo ni Mungu anasema. Yamkini wamekusanyana kuharibu maisha yako, lakini Mungu anasema si kwa shauri lake yeye. Hapana, hayuko pamoja nao ambao wamekusanyana kwa ajili ya kukuharibu wewe, wamekusanyana kwa ajili ya kukutenga, wamekusanyana kwa ajili ya kukurudisha nyuma. Mungu amesema sio kwa shauri lake. Haleluya. Haleluya tu Mungu. Akasema sio kwa shauri langu mimi. Wote watakusanyana juu yako, wataanguka kwa ajili yako. Kwa sababu una imani ya kupata matumaini mapya. Bwana anasema ya kwamba si kwa shauri lake, lakini hata wakikusanyana kwa ajili yako wewe ulioko mahali hapa ambao una matumaini mapya kuanza mwaka 2026, anasema kwamba watakao kusanyana kwa ajili yako wataanguka chini, kwa sababu si shauri la Bwana. Haleluya. Haleluya. Sio shauri la Mungu.
Wataanguka kwa ajili yako. Akasema mstari wa 16, tazama nimemuumba mhunzi avukutae moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake, nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Haleluya, haleluya. Amekuumba Mungu ili ifanye kazi yake. Amekuumba Mungu ili uyatende mapenzi yake. Anasema nimeumba silaha kwa kazi yake. Yaani amekuumba wewe, alafu akaweka kitu ndani yako kwa ajili ya kazi yake. Lakini yuko mharibu anayesimama, huyo haribuye anataka kukurudisha nyuma, anataka usisonge mbele, hataki umtumikie Mungu. Bwana anasema ya kwamba hao wote wanaojikusanya kwa ajili yako hawatafanikiwa katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Uharibifu utakuwepo, lakini Bwana atakutengenezea njia. Ukimtumaini Bwana, ukisimama kwa Bwana, huyo mharibifu hataweza kukurudisha nyuma. Mwamini Yesu ya kwamba yeye ni tumaini lako, atafanya mambo mapya katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Simama katika haki ya Mungu. Simama katika haki. Ukitenda mema utamuona Bwana. 17 akasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakayeinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Haleluya. Ukisimama katika haki ya Mungu, ukatenda mapenzi ya Mungu, anasema hata wangetuma mishale kwako, hata wangetuma uharibifu kwako, silaha yote ya mapepo ya majini, silaha ya waganga wakainua juu yako, Bwana anasema kama utasimama katika haki, haitafanikiwa hiyo silaha kwa jina la Yesu. Kila ulimi utakayeinuka juu yako katika hukumu, utahukumu kuwa mkosa. Atakayetamka maneno ya kumhukumu mtumishi wa Mungu, anatuma kukuhukumu wewe, unaambiwa wewe uliye na haki, wewe ambao unamtegemea Bwana, uliyesimama katika imani ya matumaini mapya 2026, huo ulimi utahukumu wewe kwamba ni mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inatoka kwangu mimi, asema Bwana. Ni urithi wa watumishi wake, ya kwamba amekupa mamlaka ya kutawala, amekupa mamlaka hata ya kurudisha vile vilivyoibiwa na tunutu na madumanu. Amekupa mamlaka ya kwamba yote utayarudisha, maana waliokuhukumu unaenda kuwahukumu kuwa mkosa. Walikukosea we mtumishi wa Mungu, wakaiba vitu vyako, wakakusema maneno mabaya, lakini leo Bwana anasema kwamba amekupa urithi kama mtumishi wake. Haki yao inatoka kwangu mimi, asema Bwana. Haki yako itatoka kwa Bwana, uponyaji wako utatoka kwa Bwana, maisha yako mapya yatatoka kwa Bwana. 2026, pokea maisha mapya kwa jina la Yesu. Kila litakalofanyika kwako halitafanikiwa. Yuko Yesu mpiganaji vita. Yuko Yesu ambaye ameushinda ulimwengu. Yuko Yesu anayeweza kukupa mamlaka ya kuhukumu hizo ndimi ambazo zinakuhukumu wewe. Uambia kwamba nyie ndio mmekosa, mimi niko katika haki ya Bwana, nimeanza maisha mapya tena. Haleluya. Naomba tuende kwenye kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo. Ufunuo mlango wa 21. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4, nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, Naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Wangapi wanatamani matumaini mapya? Haleluya. Mtazamo wa imani ulio nayo. Kuna maisha mapya baada ya haya hapa. Kuna maisha mapya ambayo Mungu anasema ya kwamba yeye ana maskani ambayo atakaa na watu wake baada ya kuteseka hapa duniani, baada ya kuhukumiwa mambo ya uongo. Bwana anasema kwamba yapo mambo mapya, yako maskani mapya, atakuwa pamoja na wewe. Yamkini umetenda haki hapa duniani, yuko pamoja na wewe na baadaye anakujengea maskani ya kuishi naye. Haleluya, haleluya. Imani ya maisha, watu waliokombolewa, watu ambao wamebadilishwa, watu ambao mahali ambapo Kristo yupo na wao watakuwa pamoja naye. Haleluya. Kristo alipo utakuwa pamoja naye, na kama upo na Kristo Yesu yapo matumaini mapya tena. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo akasema kwamba kuna Yerusalemu nyingine mpya inashuka kutoka mbinguni. Kama unatenda haki, mtu wa Mungu, hata sasa Yerusalemu mpya inashuka kwako. Furaha na amani inashuka kwako. Neema ya wokovu inashuka kwako. Yesu yuko pamoja nawe. Haleluya. Yesu anaishi na watu wanaotenda haki. Umeambiwa kwamba pale juu Isaya utathibitika katika haki. Kwa hiyo Kristo Yesu anaishi na watu wanaotenda haki. Haleluya. Watu ambao wamekubali, anasema haki yake itakaa ndani yao. Haleluya. Haleluya. Akasema kwamba mstari wa 3, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Haleluya. Ukiwa na haki, ukiwa mwaminifu, kuna makao mapya tena kuanzia hapa ulipo. Bwana atabadilisha maisha yako. Bwana ataitangaza, maana kitabu cha Isaya 61 anasema mwaka wa Bwana uliokubalika ndio huu 2026. Ndio mwaka Bwana anasema utende haki ili afanye maskani ndani yako, afanye maskani ndani yako. Atakuwa pamoja na wewe, atakusaidia, atakupaka mafuta. Maana amesema roho ya Bwana yuko juu yao kuwatangazia mateka kufunguliwa kwao. Yesu anaenda kukufungua leo. Utakuwa na maisha mapya tena. Waliokuteka watakuachia, waliokudharau watakuheshimu, kwa sababu Yesu yuko ndani yako. Ziko mbingu mpya kwa ajili yako. Ziko mbingu mpya ukitenda haki 2026. Ziko mbingu mpya zinashuka kwako. Haleluya. Haleluya. Akasema mauti ya samani, mstari wa 4. Mstari wa 4, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Maskani ya Bwana pamoja na watu wake. Anasema ya kwamba baada ya kushinda hapa duniani, anaenda kufuta machozi yako. Hakuna kilio tena. Ulilia sana 25, 26, hautalia tena. Anasema na mauti yatafutwa kwako. Mauti ya maisha yako, mauti ya kazi yako, mauti ya watoto wako, mauti itafutwa kwako kwa jina la Yesu.
Hakuna kilio tena. Na baada ya kutoka na hiyo haki hapa duniani, mbinguni naye Yesu anakusubiri. Anakwambia mwanangu, 25 uliteseka sana, 26 hii umeniamini mimi, umekuwa na imani, umekuwa na matumaini mapya. Hata hapa ulipokuja bado naendelea kukubembeleza, naendelea kukufuta machozi, naendelea kufuta mauti kwako. Kwa Yesu hakuna maombolezo, hakuna kilio. Kwa jina la Yesu, pokea furaha ya Yesu Kristo, pokea furaha ya mbinguni, pokea makao mapya, pokea maskani ya Mungu, maana amesema atakuwa pamoja na wewe. Haleluya. Haleluya. Palipo na imani pana matumaini mapya. Embu uwe na imani ya kumwamini Yesu Kristo. Haijalishi umepita mahali pagumu kiasi gani 25, Bwana anakutia moyo, anakuambia uwe na imani, hata sasa atatenda. Haleluya. Ni wewe na mimi tumwambie Yesu atusaidie, tuiambie nafsi, nafsi yangu mngoje Mungu peke yake. Haleluya. Haleluya. Naomba turudi kwenye kitabu cha Isaya, kitabu cha Nabii Isaya mlango wa kwanza. Kitabu cha Nabii Isaya mlango ule wa kwanza mstari wa 17. Kitabu cha Nabii Isaya, andiko letu la mwisho, Nabii Isaya 1:17, nasoma kwa msaada wa Bwana. Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane, ili Mungu akufanyie jambo jipya. Utende haki, ukatende mema. Anasema jifunze kutenda mema, takeni hukumu na haki. Usiwe na upendeleo, usiangalie sura. Samueli akaenda kwa mzee Yese, akaangalia mabonge ya wanaume, akaangalia sura wa majitu yaliyoko juu, lakini Mungu akamwambia Samueli, usiangalie sura. Haleluya. Na wewe leo usiangalie sura kwa mtu ambaye unataka kumsaidia. Usimhukumu mtu mwenye haki kwa sababu ni mdogo. Tenda mema. Haleluya. Mtendee mema ili ukamwone Bwana. Anasema wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Haleluya. Haleluya. Tujifunze Mungu atusaidie. Mungu hataki kumwangamiza mtu hata mmoja. Mungu anataka tutubu pale ambapo tumeshindwa 2025, tumeonea watu, tumedharau, tumehukumu bila kujali ya kwamba huyu ametenda haki. Wewe unahukumu kwa sababu unaangalia kitu fulani, lakini Mungu anasema kwamba pamoja na hayo, hebu takeni sasa kuwasaidia hao walioonewa. Wako watu walioonewa, wamekata tamaa, adui amewaonea, hata maadui na watesi wamewaonea. Hebu wasaidie kwa maombi, mtu wa Mungu, watie moyo, wasaidie. Haleluya. Mungu ataenda kufanya jambo 2026 katika maisha yako. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu hataki hata mmoja angamie. Saidia wajane, saidia yatima, saidia watu ambao wanaishi katika maisha magumu, ambao naona kwamba huyu kwa kweli anateseka, huyu hana kama mimi nilivyo, amelala njaa. Hebu wasaidie. Huwezi kuwapelekea pale alipoomba Mungu basi atoe hata wafadhili wakawasaidia hawa watu ambao hawajiwezi. Ndio haki Mungu anataka tuitende katika maisha yetu 2026. Ni lengo langu na kumwomba Mungu ya kwamba ni kweli tumekwenda kinyume na mapenzi yake, lakini anasema tukiwa na imani, tukiliamini neno lake, tukiamini alivyoongea pamoja na sisi leo, anasema anaenda kuleta matumaini mapya 2026. Haleluya. Yeye Mungu ni wa kusamehe. Anasamehe. Hatukutenda haki mwaka jana, hatukutenda yanayompendeza Mungu, lakini yeye ni wa rehema, yeye ni wa msamaha. Tubu ili Bwana ukamuone mwaka huu. Haleluya. Haleluya. Yeye anasaidia.
Yeye anawezesha. Kwa hiyo wewe jifunze kutenda haki, saidia wasiojiweza, saidia wanaishi katika mazingira magumu, tenda haki. Ndio maana anasema kama katika haki utadhibitika katika haki. Haleluya. Ndio haki yako itakufanya Bwana akafanye mambo mapya katika maisha yako mwaka huu. Haleluya. Yesu yeye ni wa rehema. Acha yeye akatende mambo mapya katika maisha yako. Yesu yeye ni wa rehema kila itwapo leo. Na ukiona neno limekuja hivi, anataka utengeneze maisha yako ili yeye akatende jambo jipya katika maisha yako. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo pale ulivyoshindwa kutenda mema 2025, hebu muombe Bwana, nisamehe Yesu, ni rehemu Bwana. Najua ziko baraka zangu nyingi mno ambazo sikuweza kuzipokea, kumbe sikutenda haki, sikutenda mema, ndio maana hazikuja kwangu. Lakini Mungu mwenyewe anasema kwamba atakuonyesha hata yaliyofichwa sirini. Atakuonyesha mwaka 2026, 2026 atakuonyesha. Haleluya. Yaliyoliwa na nzige atayarudisha kwako. Maisha yako yaliyofinyuliwa atayarudisha kwako. Magonjwa kwako hakuna tena. Umaskini kwako hautatajwa. Biashara yako itazingirwa na malaika wa mbinguni. Atakupa neema ya kupanua hema tena. Kazini kwako atakuheshimisha endapo utatenda haki. Haleluya. Tumwombe Mungu atusaidie tukaweze kutenda haki na kutenda mema ili tuanze pamoja na Bwana 2026. Haleluya. Haleluya. Narudia kusema kwamba ziko baraka za Bwana. Ziko baraka nyingi mno Mungu amekuandalia mwaka huu 2026. Haleluya. Ni mimi na wewe tuzikamate. Ni mimi na wewe tuzipokee. Ni mimi na wewe tuzikubali. Tuwe na imani. Atatupa matumaini mapya tena. Ametuona tumekata tamaa. Ameona hatuna matumaini tena, lakini leo Bwana anakurudishia matumaini mapya tena. Pokea matumaini mapya kwa jina la Yesu. Pokea kwenye ndoa yako, pokea kwa watoto wako matumaini mapya. Watoto walioliwa na nzige na tunutu, Bwana akalete matumaini mapya tena maishani mwao, wakapate kurudi tena wamtumikie Bwana. Haleluya. Haleluya. Kaanze na Bwana. Kaanze na Bwana biashara yako. Anza na Bwana kazi yako. Anza na Bwana huduma yako. Wewe ni mtumishi wa Mungu, amesema ndio urithi aliyokupa wewe. Haleluya. Haleluya. Basi Mungu ni mwaminifu na wa haki. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, anajua kila mmoja ndani ya moyo wake, anajua yaliyojificha siri na yaliyo wazi. Ameniona ya kwamba nilikata tamaa, sikuwa na matumaini, sikutenda mema, sikutenda haki. Leo anatuonya akisema kwamba basi tendeni mema, tendeni haki, ili tuwe na imani ya kupokea tena kwa Bwana. Bado kwa Bwana baraka ni nyingi mno. Baraka za Bwana ni nyingi, baraka za Bwana haziishi. Anaenda kuzileta kwako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hebu tufunge macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, mfalme mwema, Mungu ishie milele, ninakushukuru Yesu kwa ajili ya neno lako mchana wa leo. Naamini watoto wako wamelipokea Bwana. Roho Mtakatifu umetuambia tutadhibitika katika haki, hatutaonewa, hata hofu itakuwa mbali nasi, kwa sababu Baba tunaenda kuthibitishwa sasa. Magonjwa na mateso, umaskini na fedhuli havitatupata tena. Yesu, naomba msaidie kila mmoja aliyesikia neno lako aone ni wapi alipoanguka mwaka jana 25 Yesu, na ameanza tena, amepata neema ya kuona mwaka huu 26. Yesu, naomba rehema, naomba msamaha wako. Samehe kila mmoja Mungu. Tulikata tamaa, tukachoka, tukasononeka, tukalia, lakini umesema aliye na haki, anayekuamini wewe Yesu, kwake hakuna kilio, hakuna maombolezo, hakuna.
Unaenda kufuta machozi yote, tena mauti yatafutwa na maskani yako Yesu Kristo utakuwa pamoja na watu wako hawa ambao wamelisikia neno lako mchana wa leo, na wale ambao walioko nje ya mkoa wa Kilimanjaro. Bwana sema nao, atakapofungua Gidion Online TV akutane na neno hili likamfungue, ili akazipokee baraka zako mwaka huu, ili tukazipokee baraka zako Yesu ambao umetuandalia katika jina la Yesu. Nami mtumwa wako ninajidhili kwako, ninaomba Mungu wa mbinguni, pokea sifa na utukufu na heshima, kwa sababu Roho Mtakatifu amenena nasi katika jina la Yesu Kristo, na kila mmoja amshangilie Mungu akisema amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza tena makofi na vigelegele. Amina. Amina. Mama mtumishi, Mungu akubariki sana. Hiyo sauti haitoshi. Mwambie mama mtumishi, Mungu akubariki sana. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi watu wa Mungu, tunapenda kukaribisha katika madhabahu ya Mlima Moria 2026. Ni bado tupo mwaka mpya, tunaendelea kumtukuza Mungu. Amina. Yapo mengi Mungu aliyoyatenda mwaka jana, ambapo leo yanatupasa tumshukuru. Bado tupo kwenye Jumapili ya kumshukuru Mungu. Natamani kuona watu watano sita wakisimama katika madhabahu wakimwambia Mungu, wewe ni mzuri, wewe Mungu umenivusha salama. Amina. Basi nipende kuwakaribisha watu wawili watano hapa mbele kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Bado tupo kwenye wiki ya kumshukuru Mungu. Usione uchoyo kumshukuru Mungu. Amina. Nakaribisha wawili watano, nafasi ipo, karibu. Tunakaribisha wawili watano mbele siku ya leo waje wamtukuze Mungu wakimshuhudia Mungu matendo makuu anayoyatenda kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Amina. Karibuni watu wa Mungu, bado tena nahitaji watu watatu wanne kwa ajili ya kumshukuru Mungu zaidi. Amina. Karibu tena we mama ambaye unatamani kuinuka lakini unaona aibu, usionee injili haya. Karibu mbele uje umshuhudie Mungu. Karibu mama yangu, naona unatamani kuinuka lakini unaona aibu, usione aibu. Karibu mbele, Mungu anakupenda. Amina. Karibu mama, tuambie majina yako matatu, umetokea wapi, nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria kutoka 2025 kwenda 2026.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina sana.
Nina kila sababu za kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makuu aliyonitendea 2025 kuja 2026.
Amen. Amina.
Mwaka 2025 Mungu alinitendea mambo makuu sana.
Amina.
Ilikuwa sio rahisi kuvuka mpaka kufikia siku ya leo.
Amen.
Lakini Mungu wa madhabahu hii alienda kunipigania na kunitetea kila paitwapo leo mpaka kufikia siku ya leo.
Amen. Amina, amina, amina.
Ninamshukuru Mungu alinitendea mambo makubwa.
Amina.
Makubwa mpaka mimi mwenyewe niliogopa.
Amen.
Ipo siku moja nilikuwa na choo cha shimo nyumbani.
Amina.
Kile choo kikaanza kutitia.
Amina.
Kikazama upande mmoja.
Amina.
Akaja baba mmoja jirani akaniambia, ngoja nikusaidie kutoa hizi bati ili kikizama kisijifunike juu, kizame moja kwa moja chini.
Amina.
Alivyokuwa anatoa zile bati, kile choo kilizama chini, kikazama naye huko huko.
Amen.
Yule baba watu walifikiri amekufa. Lakini baada ya muda kidogo walimsikia na anasema, naombeni msaada, naombeni msaada. Kwa hiyo walifanya juu chini, wakaweza kutoa toa zile tofali nini, wakamtoa kule chini. Alikuwa na mavidonda makubwa kichwani. Yaani alikuwa sio mtu wa kutegemea tena.
Amina.
Nilimwambia Mungu wa madhabahu hii, usiniaibishe.
Amina.
Maana watesi wangu watafurahi na watapata cha kusema.
Amen.
Nikamwambia Mungu, naomba usiniaibishe.
Amina.
Ninasimama na wewe. Nilienda na yule baba hospitali.
Amina.
Kilifanywa kile kilichoweza kufanyika, alifanywa vipimo vyote, alionekana amevunjika mbavu tatu na alikuwa na yale majeraha makubwa kichwani ambayo yale matofali yalibandua zile nyama za kichwa.
Amina.
Lakini namshukuru Mungu, nilisimama pale siku tatu, maana ndugu zake waliniachia. Nikasimama pale siku tatu, siku ya tatu akatoka pale hospitali.
Amen.
Akaenda nyumbani.
Ongeza tena makofi.
Alienda nyumbani nikawa ninamdresi vile vidonda mwenyewe, ninapaka ya mafuta upako.
Amina, karibu.
Kwa hiyo ndani ya siku chache alipona, lakini hawakujua.
Amina. Amina, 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 amina. Karibu.
Kwa hiyo ndugu zangu, mimi namtukuza Mungu wa hii madhabahu. Yeye ndiye aliyefanya, kwa sababu kile choo niliweka yale mawe tulikuwa tunachukua hapa madhabahuni. Nikakiambia kile choo, hutakaa ufanye uharibifu wowote, kwa sababu kuna kipindi tulikuwa tunaogopa hata kuingia kwenye ile bafu kuoga.
Amina.
Nikawa nimesema na kile choo, Mungu alienda kunitendea, alienda kunifutia aibu.
Amina, asante sana.
La pili, ninapenda Mungu, mtoto wangu alikuwa akienda shule ni kuugua kila paitwapo leo.
Asante.
Mpaka nilifika mahali nikasema labda nitaitwa siku moja niambiwe labda mtoto wangu ana hali gani.
Amina.
Lakini namshukuru Mungu, nilisimama mahali hapa, tulipiga zile roho, tulipambana, mtoto wangu yuko shuleni salama, anafanya vizuri, ameshika namba nzuri. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu pia.
Amina. Ongeza tena makofi na vigelegele.
Pia ni kumshukuru Mungu pia kwa ajili yale matukio yaliyotokea hapa kipindi cha uchaguzi.
Asante mama. Amina.
Kwenye yale matukio walikuwepo ndugu zangu Arusha. Ni vijana wadogo wadogo walikuwepo kwenye ile timu ile.
Amina.
Rafiki zao ambao walikuwepo pembeni yao wale walikufa.
Amen.
Lakini wao walibaki kwa sababu sisi tunamkiri Mungu kila siku kwamba hatutazika hata ndugu, hata jirani, hata kuku.
Amina.
Kwa hiyo wao waliwapo na ninamtukuza Mungu walivyonihadisia kwamba eti yeye ndo alikuwa na lengo afu akalala chini mwenzake ikampata. Mimi nilijua ni malaika wa madhabahu walimsukuma. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu na kila sababu ya kumshukuru Mungu sana.
Amina, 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 amina.
Nina sadaka yangu ya shukrani baadaye, naomba mnisindikize.
Asante sana mama, asante sana mama. Ni kweli mama huyu ana mtoto wake huwa ziko roho zinazomsumbua kwamba haruhusiwi kusoma. Amina. Lakini huyo mtoto siku ya leo yupo katika madhabahu ya Mlima Moria. Amina. Basi tunaomba aweze kusogea mbele, aweze kumwambia hata Mungu asante kupitia madhabahu ya Mlima Moria imenitendea 2026 anaingia form 4. Amina. Haleluya. Amina. Mungu wa madhabahu ya Mlima Moria haibishi mtu. Amina. Anafuta mauti, anafuta umaskini, anafuta hata aibu zilizoandaliwa. Amina. Karibu, hebu tuambie majina yako, utuambie Mungu amekutendea nini kupitia 2025 kwenda 2026.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amina.
Kwa majina naitwa Neema Barnaba Njau.
Amina.
Kweli nikiwa shule nilikuwa napitia kipindi kigumu sana. Nilikuwa haipiti mwezi sijaumwa, sijarudishwa nyumbani.
Amina.
Mara ya kwanza nilipoenda shule nilikaa wiki moja nikarudishwa nyumbani, nikaambiwa na mweba, nimepungukiwa damu kabisa, sioni, yani nilikuwa siwezi kufanya chochote.
Amen.
Lakini mama akampigia mtumishi, akasoma kwenye maombi. Namshukuru Mungu nilipona, nikarudi shule, nikaendelea na masomo na ni mzima mpaka leo, sijaiumwa tena shule.
Amen. Woo! Tena makofi na vigelegele. Asante sana. Kwa hiyo unatuambia 2026 unaingia form 4.
Ndio, nimeingia form 4.
Amina. Yuko mwanafunzi anayekutazama sasa hivi, anayekusikiliza, unamwambia nini kupitia changamoto ulizopitia wewe na Mungu amekutendea?
Namshauri asome sana neno la Mungu, awe anachuchumia kwa Mungu, hata kama anapitia shida gani, amwombe Mungu atamsaidia, atamuonekania.
Amen. Amina. Asante sana. Mungu awabariki sana na Mungu azidi kuwatia nguvu. Amina. Haleluya. Ongeza tena makofi na vigelegele. Amina. Karibu mama, tuambie majina yako, nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi kwa jina naitwa Mary Mushi kutoka Kibosho Umbwe.
Karibu sana.
Mimi namshukuru Mungu kupitia mwaka jana nilikuwa na vita vikali sana kwa watoto, lakini nashukuru Mungu vimeshapita na tumeona mwaka mpya salama na watoto wanaenda kazini kama kawaida.
Ndio. Amina. Amen.
Na sadaka yangu naombeni mnisindikize.
Amina. Asante sana mama. Umetuambia mwaka jana Mungu amekutendea mengi sana mpaka kuingia 2026. Lakini hebu tuambie moja tu ambalo Mungu alikutendea mpaka leo unasema Mungu wa madhabahu ya Mlima Moria, hakika wewe ni Ebeneza. Tuambie moja tu ambalo lina ushuhuda.
Mimi na Kupitia watoto wangu walikuwa wanapita mapito magumu sana, wamefunguliwa kupitia madhabahu hii na wanaendelea vizuri na kazi zao.
Amina. Amen. Amina. Amen. Ongeza tena makofi na vigelegele. Haleluya. Unamwambia nini mtu anayekutazama, anayekusikiliza siku ya leo, unamwambia nini kupitia?
Namwambia mwenzangu awe na imani
Amina.
na kila anachofanyiwa.
Amina.
Usipokuwa na imani, hata kama ukaombewa na watumishi 10, huwezi kupona.
Amina.
Kwa hiyo awe na imani.
Amina. Amen. Asante sana mama. Mama anatuambia tuwe na imani. Amina. Ukiwa na imani hakuna linaloshindikana. Karibu kaka, tuambie majina yako, umetokea wapi, nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria kutoka 25 kwenda 26.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Onesmo William.
Amen.
Mwenyezi Mungu amenisaidia pamoja na familia yetu, pamoja na familia Mlima Moria, tumeona 2026.
Amina. Amen. Amina. Ongeza tena makofi na vigelegele.
Mimi namshukuru Mungu mpaka palipofika.
Amina.
Toka ni pajue Mlima Moria ilikuwa 2016.
Amina.
Mpaka leo nipo Mlima Moria na nang'ang'ana na Mlima Moria kwa sababu kuna mambo mengi ambayo nikisimulia hapa tunaweza tukamaliza hata siku 3, lakini nitatoa ushuhuda kidogo.
Amen. Amina. Amina. Amina, karibu sana.
Mara mwisho nilikuja hapa naumwa, jicho lilikuwa linanisumbua.
Amina.
So jicho, macho yote, lakini moja ndio ilikuwa na shida zaidi.
Amina. Amina.
Ila alikuja Mlima Moria, baba akanifungua mpaka sasa hivi naendelea vizuri.
Amen.
Kazi zangu zinaendelea vizuri.
Amina.
Namshukuru Mungu wa madhabahu hii kwa sababu ukiwa na imani kila kitu kinawezekana.
Amina.
Kikubwa ni imani tu.
Amen. Ongeza tena makofi na vigelegele. Amina.
Asanteni. Kikubwa tu waumini wenzangu, naombeni tuwe na imani. Imani yako ndio uponyaji wako.
Amina. Asante sana. Mungu akubariki sana.
Na sadaka yangu naombeni mnisindikize.
Amina, tutasindikizana. Amina, Mungu akubariki sana. Haleluya. Ongeza tena vigelegele. Amina. Amen. Ni kweli Mungu wa madhabahu ya Mlima Moria anatenda zaidi ya kutenda. Amina. We ambaye umekuja kwa mara ya kwanza, mara ya pili, ulikuwa umesafiri, Mungu akupatie na kibali cha kuweza kurudi katika madhabahu ya Mlima Moria. Tumesikia wakitoa shuhuda wakisema kwamba kinacho kufanya kusonga mbele ni imani. Amina. Imani yako ndiyo itakayokufanya usonge mbele. Amina. Kwa watu wa Mungu, tupandishe viwango vyetu vya imani, tuamini kwamba Mungu wa madhabahu Mlima Moria anatenda zaidi na zaidi. Usikate tamaa, usione kwamba umeshindwa. Hapana. Mungu wa neno la Mungu linasema hakuna gumu kwa Yesu. Pale unapoona ni gumu, Mungu anakupa mlango wa kutokea. Kwa hiyo usikate tamaa. Amina. Pia.